KIMENUKA huko Simba, mzungu aiamsha namna hii kwa wachezaji wake. Unaambia mzungu huyu, namzungumzia Mbelgiji, amewaamshia wachezaji wake ambaye sasa hivi ndiyo kocha mkuu wa kikosi hicho cha Simba. Sasa amewaamshia nini? Anataka nini na ni kwa nini? Endelea kujoin na sisi Dream Online TV kwa kutufuatilia na kupata habari hii kwa undani zaidi. Lakini cha muhimu cha kufanya ili uendelee kuwa mwanafamilia na uendelee kuhabarika na habari zetu kali, basi unatakiwa uwe umesubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, basi ukibonyeza mara moja utakuwa umetisha kinomanoma, lakini itakujia kengele. Baada ya hapo kengele hiyo unatakiwa ibonyeze ili kupata taarifa tu kama sisi tumekuwekea habari. Sports Lady Ray Kavishe na kuletea mchongo huu hapa mzima na habari kamili basi imekaa hivi. Sven, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa wachezaji wake walicheza chini ya kiwango kipindi cha pili, jambo lililofanya kuruhusu kufungwa mabao mawili kipindi cha pili licha ya wao kuanza kuifunga Yanga kwenye mechi iliyochezwa juzi uwanja wa Taifa. Akizungumza na Dream Online TV, Sven ambaye alikuwa akiongoza Simba kwa mara ya kwanza kwenye dabi ya Kariakoo na kushuhudia mabao mawili waliocheza kuifunga Simba yakipinduliwa na wapinzani wao Yanga ndani ya dakika 7 za kipindi cha pili. Sijafurahishwa hata kidogo na tukio ambalo nimelishuhudia kufungwa mabao mawili ndani ya dakika 7. Hili ni jambo ni baya na linaumiza. Wachezaji hawajafanya kile ambacho nilitarajia mwanzo. Ninaamini kwamba walishindwa kujituma na kulinda ushindi waliopata kutokana na kujiamini kupita kiasi na kusahau kwamba mpira unaendelea. Nitakaa na wachezaji wangu kuzungumza nao kwani hawajafanya vizuri kuruhusu mabao walioanza kufunga, alisema Mbelgiji huyo Sven, kocha mkuu ambaye anakinoa klabu cha Simba Sport. Sasa ukiangalia jambo hili basi ni kweli. Ukweli ni kwamba Simba walikuwa overconfidence, wazungu wanasema, kwa kuwa basi walijiamini kupita kiasi, wameingia na matokeo, na ukitazama wao walitangulia, wameanza kipindi cha pili tu hivi dakika 46 wakatupia tena, basi pale ikaamsha morali kwa mashabiki, lakini ilizimwa ghafla mara baada ya goli la kwanza kutupiwa. Hatimaye ndani ya dakika 3 la pili tena likatupiwa. Hiyo basi iliwafanya. Lakini pia nikirudi kwa upande wa mashabiki waliokuwa majukwani, basi hata wao pia mimi naweza kusema walikuwa chanzo cha Simba kushindwa kuongeza hata bao la tatu, kwani muda walikuwa nao, dakika walikuwa nazo za kutosha na wangeweza kabisa kuondoka na pointi 3. Lakini walichokifanya mara baada ya mimi naamini kwamba wanapokuwa wachezaji wanacheza, mashabiki wanapokuwa wametulia, basi mchezaji anajitahidi kunyanyua wewe mchezaji kule jukwani kwa kufunga, na wewe unanyanyuka. Sasa kwa nini wewe ushindwe kumshangilia mchezaji wako ili na yeye amke? Morali ilishushwa mara baada ya mashabiki wa Simba waliokuwa jukwani basi kunyong'onyea mara baada ya matokeo kusomeka level 2-2, basi walinyong'onyea. Mashabiki wa Yanga wakazidi kupaza sauti na kuzidi kuwaamshia wachezaji wao morali, kitu ambacho kilipelekea mpaka kipindi cha pili kinatawaliwa na Yanga. Kwa hivyo basi mimi naweza kusema pia mashabiki wa klabu ya Simba hata wenyewe walikuwa chanzo cha ushindi ama level ushindi wa Yanga. Sisi tunaweza kusema ushindi wa Yanga kwa sababu Yanga kwao ulikuwa ni ushindi, hawakuamini. Yanga wameingia kupigana kibabe kama ambavyo tulipata kuona. Kwa hivyo mashabiki, ni wakati wenu basi kuweza kufanya kitu ambacho kinatakiwa kifanywe, hususani mnapokuwa kwenye mchezo mkubwa kama huo wa Simba pamoja na Yanga. Hata kama umefungwa, ni jukumu lako kushangilia ili kuendelea kumpa moyo mchezaji, naamini kwamba bado anafanya vizuri. Lakini ukinywea na yeye mchezaji ananywea na kushindwa kufanya vizuri, ndio kitu ambacho kilitokea juzi Taifa pale kwa Mkapa. Lawama, tuhuma nyingi anapelekewa Aishi Manula, lakini chochote kwenye mpira kinawezekana. Mpira ni mchezo wa wazi, ule sio mtihani useme kwamba basi utakuwa ni wasiri basi ujue unafanya nini na vitu vingine kama hivyo. Ule ni mchezo ambao ni wa wazi. Mimi naendelea tu kukushukuru wewe Mtazamaji wetu wa Dream Online TV unaendelea kutufuatilia kwa kuendelea kuacha maoni yako. Mahadi She, tunatambua uwepo wako, lakini mimi nizidi tu kutambua uwepo wako zaidi. Folonatus Zongo, naomba tu niambie wewe unatokea wapi, basi utakuwa umetisha kinoma noma na nitafurahia kwa kuwa wewe ni mfuatiliaji wetu mzuri, unaacha maoni yenye kueleweka tofauti kabisa na watazamaji wengine, lakini idadi kubwa basi wanaenda na sisi sawa. Mimi niendelee tu kutambua uwepo wa Gideon Mwawenza, pia nikushukuru, lakini Othman ambaye nakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini Gaspar umetisha kinoma noma kwa kuwa unaendelea kutufuatilia kila itwapo leo, huachi kuacha maoni yako, lakini wewe umekuwa mfuatiliaji wetu mzuri na umetisha kinoma noma. Lakini na Njase pia natambua uwepo wako ndani ya Dream Online TV. Elias Nyondo natambua uwepo wako pia ndani ya Dream Online TV. Wadau ni wengi wanaoendelea kutufuatilia, mimi nawashukuru sana kwa kuwa bila nyinyi basi hata sisi tusingekuwepo hapa, kwa kuwa tukileta habari afu zisipotazamwa basi inakuwa ina haja ya kuletea habari. Nikushukuruni kwa kuendelea kutufuatilia, lakini ninaamini kwamba basi tunakidhi hitaji la kiu yako ya habari, hususani wewe mfuatiliaji wa vilabu tofauti tofauti vya hapa Tanzania kwenye soka la hapa Bongo. Lakini niendelee kutambua pia uwepo wa Anderson Michael, uwepo wa Ibrahim Kadibo, lakini pia Jumanne Rugora natambua uwepo wako, shukrani sana. Othman Haruni natambua uwepo wako, Frendi Peter natambua uwepo wako, mnaendelea kutufuatilia, tunawashukuru sana sana, lakini nyie ni wa muhimu kwetu na tunaendelea kuwapa thamani kwetu. Lakini pia Idigafi BMW na kushukuru, Richard Kayanda na kushukuru, On Time Lee na kushukuru, Ben Mtweve na kushukuru, lakini Venley Clement na kushukuru, Elias Nyondo kwa muda mwingine tena na kushukuru, Modi Chikete na kushukuru, Friend kwa mada nyingine tena na kushukuru, Thomas Cosmas na kushukuru sana, Spazura Ramadhani na kushukuru, Baraka Mwamkondo na kushukuru, Jumanne Kagusa na kushukuru, Eliuruma Tolagani, shout out kwako sana, Aisha bidada wa kwanza kukutaja Saidi kwa siku hii hapa ya leo. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia Salum Othmani, lakini nikushukuru wadau ni wengi, sitoweza kuwataja wote, lakini habari ndo hiyo niliyokuletea, ikiwa ipo kamili na imekamilika ndo kama hivyo basi. Sven hajafurahishwa na kitu ambacho wachezaji wake walikifanya siku ile pale ambayo walicheza mchezo wa debi ya Kariakoo uliopigwa Januari 4, 2020 Taifa kwa Mkapa. Historia haitoka haisauliki, na historia hii basi itakuwa inawabeba Yanga zaidi kwa ajili ya makosa mbalimbali ambayo Simba wameweza kuyafanya. Kwanza kabisa ikiwa ni kuingia na matokeo mkononi, wakijiamini wao ndio wao, hakuna kama wao. Lakini pili kabisa wachezaji kushindwa kuendelea kuwapa support, I mean washangiliaji, mashabiki kushindwa kuendelea kuwasapoti wachezaji mara baada ya matokeo kusomeka level, pia pale yalikuwa ni makosa. Lakini mambo ni mengi, cha muhimu sana kujiamini kupita kiasi. Nadhani kila mmoja anatakiwa mheshimu mwenzake. Simba ni klabu kubwa barani Afrika, imepanda nafasi 4 zaidi, lakini mimi niseme tu Simba ni klabu kubwa barani Afrika, lakini kamwe usiwe ama isiwe inajiamini. Mapinduzi Cup Zanzibar yanaendelea, Mtanange unaendelea huko, basi vilabu Mtibwa, nikizungumzia Mtibwa, nikizungumzia Yanga, Simba, Azam, basi wapo kule kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya vizuri. Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa pia na yenyewe imesimama kwa muda kidogo kupisha basi michuano hiyo ya Mapinduzi Cup ambapo inaendelea kutimua vumbi huko visiwani Zanzibar kwa uzuri kabisa. Lakini ndo hivyo, endelea tu kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kupata update zote ambazo tutaendelea kukuletea hapa kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara, Mapinduzi Cup, FA ikiendelea, Sports Pesa ikianza na mambo mengine kama haya. Lakini mimi acha nikuache na msimamo wa ligi umekaa vipi mara baada ya michezo ya juzi kumalizika, kutia nukta pale, nini hasa, nani amebaki katika nafasi gani? Basi nianzie kule chini kabisa, namba 20 yupo Singida United akiwa amecheza michezo 13 5 alama zake 7, lakini namba 19 yupo Ndanda Football Club michezo 15 alama 8. Mbeya City nafasi ya 18 michezo 15 alama 10. KMC nafasi ya 17 michezo 15 alama 13. Nafasi ya 16 yuko Biashara United michezo 15 alama 16. Nafasi ya 15 yupo Mwadui Football Club michezo 14 alama 16. Nafasi ya 14 yupo Mbao Football Club michezo 15 alama 17. Lakini nafasi ya 13 yupo Ruvu Shooting michezo 15 alama 19. Nafasi ya 12 yupo Alliance School michezo 15 alama 20. Nafasi ya 11 kutokea Kilimanjaro Police Tanzania michezo 14 alama 20. Nafasi ya 10 Tanzania Prison michezo 14 alama 20. Nafasi ya 9 JKT Tanzania michezo 15 alama 22. Nafasi ya 8 ni Mtibwa Sugar michezo 15 alama 22. Nafasi ya 7 Namungo Football Club michezo 13 alama 22. Huku nafasi ya 6 yupo Kagera Sugar michezo 14 nafasi michezo 14 alama 24. Lakini nafasi ya 5 yupo Lipuli Football Club michezo 15 alama 24. Nafasi ya 4 ni Yanga michezo 12 alama 25. Nafasi ya 3 Coastal Union michezo 15 alama 26. Nafasi ya pili Azam Football Club michezo 13 alama 26. Baba lao mnyama nafasi ya kwanza Simba Sport Club michezo 14 alama 35. Yeye na Simba, I mean yeye na Yanga wamepishana takribani pointi 10 ili waweze kuwa level, lakini pia Yanga wana michezo miwili mkononi. Endapo wakishinda yote watakuwa tu wanapishana alama 4 peke yake mbele ya Simba Sports Club. Mimi nimeona tu nikuache na msimamo wa ligi the way imekaa ndo kama hivyo. Hiyo ndo chati yetu kutoka nafasi ya 20 mpaka nafasi ya kwanza, Singida mpaka Simba Sports Club. Nikushukuru, acha maoni yako mdau wangu, endelea kutufuatilia, uwepo wako tunautambua, na ndiyo maana nimeanzisha system ya kupita na komenti zenu ili mjue kwamba tunatambua uwepo wenu kuendelea kutufuatilia. Mimi hapa ni Sports Lady Ray Kavishe kwa mara nyingine tena. Usisahau kucheki na mimi kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe, lakini pia fuatilia page yetu ya Instagram @DreamOnlineTV kwa update ndogo ndogo ambazo zinatokea, breaking news za hapa na pale utazikuta pale katika page ya Instagram ya Dream Online TV. Lakini pia unaweza ukacheki na mwenzangu Calvin Novat kwenye ukurasa wake wa Twitter, Facebook pamoja na Instagram @CalvinNovat, na utampata huko vizuri kabisa. Mimi hapa kwa mara nyingine Sports Lady Ray Kavishe, ni kwa tu kwa heri kwa sasa.